Sina, nimeoza kila sehemu kama maji kwa kabati la Kichina. Leo natamani nipate furaha ya moyo wangu, natamani nami niishi kama wenzangu. Mwenzenu natamani siku moja niwe na mume wangu, tufunge ndoa kanisani ama kwa ubani kwa dini yangu. Ah, ipo siku sitokata.
Mama asante.
Hasani hayupo, niko mimi.
Ah, mjomba alikuwa sijakuona kama huko.
Nipo mjomba wangu.
Asante mjomba, naona uza miogo sasa hivi.
Eh, ndio hivyo tunahangaika.
Pendeza.
Nini mjomba wangu? Karibuni.
Asante, nikie miogo mitatu 1000 hii.
Nimeiona 1000 hiyo.
Maana uchelewi ukasema oh, hujanipa hela.
Sawa mjomba.
Mi laini hiyo.
Ni laini kweli, imeiva hii. Yaani hata kibogoyo anakula.
Naomba chenchi yangu.
Utapitia chenchi.
Ah.
Ndogo ndogo sina. Yaani na hizi hizi tupu.
Unazingua mjomba.
Hamna, baadaye nitapitia.
Haya, tutarudi.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Salimieni baba yenu.
Haya.
Humpate mmoja kati ya wachache.
Leo natamani nipate furaha ya moyo wangu, natamani nami niishi kama wenzangu. Mwenzenu natamani siku moja niwe na mume wangu, tufunge ndoa kanisani ama kwa ubani kwa dini yangu. Ah, ipo siku.
Odi. Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marahaba kwema.
Wema.
Karibuni.
Asante, tumekaribia. Zao mama.
Za masomo.
Yanaenda hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Karibuni.
Asante. Maana mimi nilimwambia dada tu twende kwa ule mama, maana anatupa sana ushauri, tu tukamsalimie, ndio tumekuja kukusalimia.
Kuna wazo tuliliwaza na shoga yangu ili mje na mama yenu, kuna ushauri kidogo tunataka tumpe na msaada.
Eh.
Sasa kama itawezekana mtamkokota mtakuja naye.
Ah, basi haina shida. Hapa sisi mimi na dada yangu tukienda nyumbani tunaenda tunabadilisha nguo, tutakuja na mama yetu ili tusikize ushauri wako. Haya, sisi tunaenda.
Haya, karibuni wanangu.
Haya, kwa heri.
Haya.
Naomba Mungu nami nitajiandaa.
Mwomba choki, akichoka basi kashinda. Nami sing'oki, naisubiri siku itafika. Yalinitesa mapenzi hata nkakosa dawa, nikawa hoi sijiwezi, kuna wakati nilipagawa. Nikimpata atanijali mimi, tamlinda na kumsamini, niwe naye nisikwe naye. Sasa kwa nini nimwache? Mapenzi hajali umasikini wala utajiri wa madini, ili mradi humpate mmoja kati ya wachache.
Leo natamani nipate furaha ya moyo wangu, natamani nami niishi kama wenzangu. Mwenzenu natamani siku moja niwe na mume wangu, tufunge ndoa kanisani.
Mwanangu, nina siku ya 4 nimelala nje mwanangu. Vitu vyangu vyote mwanangu amenibia. Mtu ambaye anatakiwa kunipokea hapa Dar es Salaam mwanangu kashaingia mitini. Siku ya 4 baba nalala barabarani mwanangu. Maana hapa nimeibiwa kila kitu, nimebaki na kabegi tu mwanangu. Mpaka simu yangu.
Kwa hiyo unataka nikusaidieje?
Mimi bwana mwanangu, naomba unisaidie tuishi wote hapa kwako. Kodi tutakuwa tunasaidiana wote mdogo mdogo.
Ndio.
Nahitaji msaada wako sana mwanangu, nisaidie. Nimehangaika sana. Afu sielewi mwanangu.
Unajua mwanangu, mimi naweza kukusaidia. Ila sema vijana wengi sana sasa hivi hamwaminiki. Naweza kubali wewe mwanangu tuishi wote, kumbe wewe una lengo lako. Siwezi jua huko ulipotoka umefanya nini. Umeona? Wala siwezi jua mzee unamtafuta kwa sababu gani.
Hiyo ni kweli blaza, kama unavyosema ni kweli, vijana wengi washapoteza uaminifu sana.
Ila mimi bro, ni kweli nina shida, nahitaji msaada wako. Nisaidie.
Poa. Acha nikuamini. Nione uaminifu wako uko wapi.
Shukrani sana brother.
Poa mwanangu. Haina noma, wewe karibu.
Asante mwanangu.
Haina noma.
Asante sana mwanangu.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Mmoja kati ya wachache.
Leo natamani nipate furaha ya moyo wangu, natamani nami niishi kama wenzangu, mwenzenu natamani siku moja niwe na mume wangu, tufunge ndoa kanisani.
Sasa mchotaji mwenyewe si yuko wapi? Maji hayatoki. Sasa sisi tutapikia nani nini? Sasa sijui mwenyewe mchotaji maji yuko wapi?
Maji yenyewe hayatoki dada, mbona leo kimbembe?
Yaani tumetoka mguu mosi mguu pili, kila tunapotafuta maji ya kila tukajua hapa kidogo afadhali, kumbe nako ndio hivyo hivyo.
Yaani kabisa hizi ni dalili hamna maji hapa. Na hivi mimi nina tumbo la kuhara. Hayo maji nitapatia wapi mimi niende chooni kila masaa? Si ndio mwanzo wa kwenda kwa majirani, majirani watanichoka mimi.
Yaani nakulipa sasa. Hatujasafisha ndani, hatujaoga, hatujamsafishia mama, sijui hatujafanya, yaani kila kitu hatujafanya kutoka asubuhi mpaka sasa hivi.
Yaani dada hapa mimi sijielewi. Kwanza tumbo linanieleleza balaa.
Mimi nimetoka na kutoka, mara mama yetu wa kambo naye madumu yake afungia huko, sijui kafungia wapi, hata tukimuomba unamjua. Na huyo baba yetu ndo alikadhalika, sijui hata yuko wapi.
Sasa yule naye baba, yaani kwenye masuala ya sio kumuingiza yule mtu. Maana hajulikani, lipo kama gogo, likienda hivi linaenda, likipelekwa hivi linaenda. Lipo lipo tu hata halijulikani pale jinsia gani. Kama yeye ndio limeolewa mule ndani. Yaani dada yule mwanamke namtamani, siku akiniingia nitampiga mawe yule na ile rangi yake yote nifubaze.
Wewe utakipiga rangi ile au rangi ya nini ile kununua dukani nayo wewe usimpe. Au usichanganye ukampa sifa ana wewe.
Hey. Dada usitie aibu hapa mzee, mimi tumbo linaniuma unavyopiga piga mikelele kwa majirani wanasikia wanasema mtoto kumbe linalisha.
Hivyo nikwambia ukweli wewe vipi? Kwenye mambo kama hayo tusiambiane. Tu tukatafute maji ya kisima tuende tukapike, hata kama ndio ya nini, yani tuachemshe tu. Tuyachuje, tupikie. Maana mwanangu mimi siwezi tena hapa, njaa ikiniuma na kwa kama
Yaani natamani mimi ningeenda baba ningetembea. Nani ataka ni mimi niwe mwanae? Yaani ningepata tu baba wa kufikia.
ungepata mfadhili, lakini kwa sasa hivi yani hatuna baba, hatuna.
Mapenzi hata nkakosa dawa, nikawa hoi sijiwezi, kuna wakati nilipagawa.
Nikimpata atanijali mimi, tamlinda na kumsamini, niwe naye nisikwe naye, sasa kwa nini nimwache? Mapenzi hajali umasikini wala utajiri wa madini, ili mradi humpate mmoja kati ya wachache.
Leo natamani nipate furaha ya moyo wangu, natamani nami niishi kama wenzangu, mwenzenu natamani siku moja niwe na mume wangu, tufunge ndoa kanisani, ama kwa ubani kwa dini yangu. Ipo siku sitokata tamaa, naomba Mungu nami nitajiandaa. Ipo siku sitokata tamaa, naomba Mungu nami nitajiandaa.
Official Kimwali.